Ambapo mwenzangu Kevin Mutai yuko na sasa anazungumza na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Bwana Peter Kenneth, naomba tumsikize.
Ni siku ya muhimu sana. Mimi nimekuja hapa Vihiga mara nyingi. Mimi nimekuja hapa Vihiga.
Hiyo mambo ya bandari, ukweli ni kwamba ule mtu ambaye anaweza imarisha mambo ya bandari ni Raila Amolo Odinga. Ule jamaa akija hapa anasema hivi juu ya bandari, akienda Naivasha anasema mimi ndio nilileta SGR hapa Naivasha. Ni udaku ama si na uongo, sivyo? Sasa niwaeleze hivi. Jana amemshambulia waziri, akasema hangemchapa kofi kwa sababu yeye ni mwanamke. Simesikia hiyo? Akasema yeye ni mwanamke. Sasa juzi alisema angemchapa Uhuru kofi. Simulisoma? Labda kesho atatuambia hakumchapa manake hata yeye ni mwanamke. Sivyo? Kwanza anawakosea kina mama heshima. Anawakosea kina mama heshima. Haiwezekani kina mama ambao ni mama zetu, kukitokea shida unaambia mtu wewe ni kama mama. Haiwezekani. Ya pili, kama labda mimi sijui, lakini kama vile Waswahili wa Pemba wanasema, kama hivi alisema ni ukweli, labda Waswahili wanajuana kwa vile, atueleze kinaganaga alikuwa anamaanisha nini, sivyo? Atueleze, manake huwezi simama mwanaume kwa jukwaa useme mwanamke mwingine ni mama, eh? Sivyo? Manake yule jamaa hana heshima. Jana alisema yeye ndiye aliteua huyo waziri kuwa waziri. Si alisema hivyo? Last week alisema yeye hana uhusiano na hii serikali iliteuliwa na Uhuru. Anadanganya, hadanganyi. Anawaeleza vile anataka lakini yule jamaa ni muongo. Na msikubali kudanganywa hapa Samburu. Ule jamaa ni muongo. Mko na watu wenu hapa wa chama ya Azimio, kutoka waheshimiwa kwenda kwa seneta, kwenda kwa governor, muwapatie kura, alafu tarehe 9 mkiwapatia kura kwa Azimio, pia mumpatie Rais Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa nataka kualika Papa Francis Atwoli. Mnamjua Francis?
Naam, mtazamaji.